Wakulima wadogo wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwa na utaratibu rafiki utakaorahisisha upatikanaji wa pembejeo hasa katika maeneo ya vijijini kama sehemu ya kukifanya kilimo kuwa na mchango chanya katika shughuli za ukuaji wa uchumi miongoni mwa kaya maskini. Tupate taarifa kamili.
Licha ya ukweli kwamba kilimo kinatoa ajira kwa zaidi ya asilimia 85 ya Watanzania, hasa wale walio na makazi katika maeneo ya vijijini, lakini mchango wake kwa pato la taifa yani GDP ni asilimia 4 pekee. Hali hii inaonyesha bado zipo changamoto kadhaa ambazo serikali na wadau wengine wa maendeleo hawana budi kuitazama sekta hii kwa jicho pevu. Bwana Anthony Mfilinge, mkulima wa jembe la mkono anayejishughulisha na kilimo cha alizeti na mkazi wa kijiji cha Itulakumba wilayani Wanging'ombe, anasema pembejeo bado ni tatizo kubwa licha ya juhudi zinazoendelea kufanywa na serikali.
Tulitegemea ruzuku na tuliandaa hela ya ruzuku tu na hela nyingine tulibajetia kwenye bajeti nyingine, lakini ililazimika baada ya kuona muda wa kilimo umefika, nikaamua kutengua kile ambacho nilikuwa nimeandaa kingine, malengo mengine nikarudisha kwenye mbolea.
Kubadilisha kutoka ruzuku kuja kwenye hivi vikundi, kwa kweli watu hawajapata mbolea vya kutosha, kwa sababu maandalizi ya serikali yalikuwa kidogo ni hafifu.
Mkoa wa Njombe ni miongoni mwa mikoa michache nchini ambayo uzalishaji wake wa mazao ya chakula ni wa kupigia mfano. Kutoka Njombe, Clement Sanga, Channel 10.